Ndugu zangu, issue ni deep. Ile ripoti ya Babu Chande inaendelea kututafuna. Katika ya mambo mawili ambayo Commonwealth imesema serikali ya Tanzania imefanikiwa kuyakamilisha. Jambo la kwanza ambalo wamelikamilisha kabisa, limepigwa tiki, ni kwamba waliwakilisha ripoti ya uchunguzi ya matukio ya Oktoba 29 ambayo ndio ile ripoti ya uongo ya Babu Chande. Kwa hiyo wenzetu, kwa sababu ni document ya kitaifa, itakuwa ina signature pale nafikiri ya rais, wameipokea kwa ukubwa na kuiamini. Kwa hiyo ndio maana wanasema Tanzania imefanikiwa, serikali ya Tanzania imefanikiwa kukamilisha jambo moja kwa ukamili na jambo lingine kwa nusu. Sasa jambo lingine kwa nusu lililofanyika ni kwamba walikubali kumpokea Chakwera kama mwakilishi kutoka Commonwealth. Ehe, kipindi kile tunampiga pini Chakwera asije, tungeendelea kukazia mkazo mpaka asije, tungekuwa tumefanikiwa pakubwa sana. Lakini wao walimkubalia aje kwa sababu wanaweza wakaongea naye kirahisi, na kule ikaonekana picha alipokelewa. Na tukumbuke Chakwera alienda kuongea na Mheshimiwa Tundu Lissu jela. Sasa Chakwera ndio maana wanasema imekamilishwa kwa nusu. Chakwera alitakiwa akaongee pia na wahanga, yaani wakati tume inaendelea na uchunguzi ilitakiwa Chakwera awepo aangalie uchunguzi unavyofanyika. Ehe, na hiyo ripoti waandike akiwepo ndio aondoke nayo nafikiri. Lakini sasa wao pia walikataa Chakwera kuendelea kubaki kufanya kazi na tume. Ndio maana wanasema alifanikiwa, wamefanikiwa nusu, alijakamilishwa yote. Bado wanasisitiza kwamba wanataka tume huru ya uchunguzi au ya jinai hii awepo mwakilishi wa kuwepo pale wa kutoka Commonwealth kuona kinachofanyika, ehe, kushirikiana nao jinsi kazi inavyoenda, wahakikishe kweli ni huru. Lakini ndugu zangu, kukaa kwetu kimya, mnaona hawa watu walivyo. Yale mavitabu tuliona yamefungwa na kama zawadi pale, alikuwa karibia matano sijui sita, kuna mahali wameyapeleka, wanayapeleka, wanayasambaza huko, yanasema ripoti hii imeshatoka na wananchi wameridhika nayo, wamefurahi, hali ni shwari, na ndio maana hawataki watu watoke barabarani, kwa sababu wao wameshaenda na ripoti yao kusema kwamba ripoti imeshawakilisha kile watu walichokuwa wanapigia kelele na hawana madai makubwa tena. Tusikae kimya.
Watu wa Mungu hawayuni. Sijui na sidhani kama kwenye historia ya Tanzania patawahi kutokea tena rais wa kike. Samia ametumaliza, I swear. Hivi Samia hujisikia hata aibu tu kidogo? Yaani hujishtukii? Au ni tayari ndio umeshachanganyikiwa na hizi damu za Watanzania sasa there is no going back. Wewe ni mbele kwa mbele kuendelea kufanya mambo ya aibu na mabaya. Haya mama, hao wa Masai unawatoa hapo Ngorongoro unawapeleka wapi? Watu wamekaa hapo for years. Umeharibu mazao yao, umeharibu makazi yao, kisa tu Mwarabu akunufaishe wewe. Wonders shall never cease. Haya mama, endelea kufanya unachojisikia kufanya, lakini mimi nakwambia ukweli, wewe na hao wapumbavu wenzio, mwisho wenu ukaribu. Kama nchi ya Tanzania ni ya kwenu, you guys gonna win. Ila kama Tanzania ni nchi yetu sisi wa Tanzania, mwisho wenu ukaribu. Yaani upo karibu hivi. Endeleeni kujimwaya mwaya kwa mara ya mwisho. Endeleeni kufanya ufuska wenu mnaendelea kufanya. But the end is near. Yaani iko pale pale, soon and very soon mtalia kilio cha mboko. Kwani kama mnavyotufanyia haya madhila, kama mnavyotufanyia haya madhambi, your time inakuja. Mtaona na nyinyi mtakavyopewa shengesha, alafu mjisikie kama ni raha. Stupid woman. Anyways, nawapenda sana Watanzania, stay safe and kwaherini. Nimesikia watu wenye kazi zao wanalalamika au kazi CCM zimeisha au ni kiki. Watu wa Mungu hawayuni. Tutaelewana tu mwisho wa safari. Ni lazima tuelewane. Kwa sababu swala la kukomboa Tanzania sio swala la Mange Kimambi au la Chere au la Sativa au wanaharakati mnaowaona huku mtandaoni. Hapana, ni swala la Watanzania wote kwa pamoja. Watanzania wote. Hebu tazameni deni la taifa, ni nani analilipa? Si ni mimi na wewe? Mimi nimeshakuwa mkimbizi, mimi sitalipa deni. Wewe hapo unanitazama, wewe Mtanzania uliyekaa kimya, hutaki kutetea nchi yako, unataka kuwa mwongo mwongo, unataka kuwalamba hawa viongozi wanafiki wa koloni matako, ni wewe utakayelipa hilo deni. Yes, wewe unaniangalia hapa na kunisikiliza, deni liko on your shoulder, utalilipa. Alafu sasa jiulizeni, hao madeni mnaolipa yameleta maendeleo gani nchini kwenu?
Hawa viongozi wanapokopa hizo fedha wanazipeleka wapi? Kila siku nchi haina miundombinu, mvua ikinyesha mambo ni tafrani, elimu ndo usiseme, huduma ya afya ndo mama yangu nishikilie. Alafu viongozi wananchi wakiongea, mnaanza kuwatafuta muwaue. Mnataka mfanye madudu yote, alafu sisi tunyamaze, sisi walipa kodi tunyamaze, ila nyinyi wakopa madeni ndo mnataka kutawala, si ndio? Ah, sio kweli. Yaani mnataka sisi tuwaheshimu wakati nyinyi wenyewe mjiheshimu. Matako yenu sio kwa kizazi hiki. Hiki kizazi hamtakiweza. Mliwanyanyasa na kuwapelekesha mababu zetu. Hiki kizazi ni ngoma nyingine. Na nawaambieni ukweli, CCM madarakani mtaondoka. Na mkitaka kujua kwamba mnafahamu mwisho wenu ni mbaya, hebu oneni mnavyohangaika na akaunti za wanaharakati. Mmefunga akaunti ya Sativa ya nini sasa? Kama sio uchawi. Ila CCM jamani, mnahangaika. Yaani mmeshindwa kuhangaika kutatua madudu yenu mnaofanya, mnakuja kuhangaika na watu kwa mitandao. Stupid people. Anyway, nawapenda sana, stay safe. CCM mkajisikia vibaya kwenu. Kwaherini.
Watanzania, mnajua kwenye hii hapa movement ya kudai haki inabidi sisi kama Watanzania inabidi tusaidiane kuchungana. Yaani kwamba ukiona mwenzako amepata matatizo lazima tusaidiane. Unaona eh? Na nasema hivyo kwa nini? Ni kwa sababu ndugu zetu wengi sasa hivi wamekuwa wakitekwa na wanapotezwa. Yaani mtu yeyote ambaye anapigania haki anatekwa, anapotezwa. Na inakuwa ni ngumu sana kuwatafuta au kupata majibu ya kwamba wako wapi, kwa sababu watu ambao wanatakiwa kutulinda ndo hao watu ambao wanatudhuru, ndo hao watu ambao wanatupoteza. Kwa hiyo inabidi sasa hivi tulindane. Na nasema hivyo kwa nini? Kwa sababu ndugu yetu mpigania haki mwenzetu David Nkindikwa halipotezwa, halitekwa. Mpaka sasa hivi hatujapata majibu. Na hatutonyamaza, hatuwezi kunyamaza kwa sababu hawa hapa magaidi wakiona tumenyamaza watatudharau, watasema si mnaona wamepiga kelele siku moja mbili yakaisha. Sasa mimi nataka niwaambie hivi, hatutosahau mtu yeyote ambaye anatekwa au anapotezwa na tunapata taarifa. Tusinyamaze. Inabidi tufanye mwendelezo wa kudai mpaka watu wote ambao wanatekwa mpaka wapatikane. Kwa sababu inabidi polisi watupatie majibu. Tangu huyu kaka tangu alivyotekwa mpaka sasa hivi polisi wanatakiwa wawe wametoa taarifa. Mimi sijaona hiyo taarifa, pengine wameshaitoa, lakini mimi binafsi sijaona hiyo taarifa. Kwa hiyo mimi naomba polisi, tunaomba taarifa, tunaomba mtuambie mmefika wapi kwenye process ya kumtafuta ndugu yetu David Nkindikwa, kwa sababu mpaka sasa hivi haonekani tena mitandaoni, yani haonekani, hajulikani yuko wapi. Kwa hiyo inabidi nyie kama polisi, kwa sababu nyie ndo mnatakiwa kulinda usalama wa kila mtu, inabidi mtuambie David Nkindikwa yuko wapi. Hatutonyamaza mpaka apatikane. Hatutonyamaza mpaka apatikane.
Ndugu zangu wa Tanganyika, mambo vipi? Nimemsikiliza Ridhiwani Kikwete akiongelea masuala ya katiba mpya na anatupangia Watanganyika vile ambavyo wao wanataka sisi tuipate katiba mpya. Mimi naomba niongee na Ridhiwani Kikwete. Ridhiwani, katiba ambayo wananchi tunaitaka ni katiba ambayo ina representative wote wa vyama vyote, wa mashirika yote ya kijamii, wa wanasheria wote, wa vijana, wazee, wa mama na kila mtu kwenye jamii. Hiyo mipango yenu ambayo mmekaa mnategemea kwamba wananchi tutasubiri mpaka 2028 mje mtuletee kwamba mnaanza katiba mpya, alafu 2029 tuingie kwenye uchaguzi, 2030 mtudangaje kwamba anayekuja atatuletea katiba mpya. We have already lived that. Ridhiwani, hatuko hapa kuwasubiri CCM mfanye maamuzi ya taifa. Mnasema kwamba mmefanya uchaguzi mmeshinda. Ridhiwani, mmeshindana na nani ili mseme kwamba umeshinda?
I always think you're so smart, kumbe uko sawa na wengine. Katiba tunayoitaka.
Mali zote ambazo CCM wanasema ni mali zao, kimsingi ni mali zilizotokana na jasho la Watanzania wote. Ni mali za Watanzania ambazo CCM imejimilikisha kiharamu. Kuna uwezekano mkubwa sana kwamba hapo ulipo sasa hivi CCM inasema ni pa kwake. Pengine imekupangisha fremu, pengine inamiliki uwanja, na CCM inasema kwamba hizi ni mali zake, na muda mwingine huwa inaziuza au kuzipangisha, lakini hizi mali CCM imezijiporea kutoka kwetu sisi wa Tanzania. Unafahamu kwamba baada ya uhuru Tanzania ilikuwa ni mfumo wa vyama vingi kuanzia mwaka 1961 mpaka 1965. Mwaka 1965 serikali ikapiga marufuku mfumo wa vyama vingi na ikaanzisha rasmi mfumo wa chama kimoja. Tanzania Bara, zamani Tanganyika, kukawa na TANU na Zanzibar kukawa na ASP. Na mwaka 1977 ASP na TANU zikaungana kuunda CCM. Na tangu kuanzia ile 65 iwe ni TANU, halafu baadaye ikaja ikawa CCM, mali ambazo chama hiki kilikuwa kinakusanya ilikuwa inazikusanya kupitia pesa zinazotoka moja kwa moja kutoka kwa serikali ambazo ni kodi za wananchi, wenyewe wanaita subventions. Wananchi wanalipa kodi, CCM inachukua, inanunua mali, inanunua hayo mauwanja, inanunua nini na vitu kama hivyo. Tuliporudi kwenye mfumo wa vyama vingi mwaka 1992, ili swala halikujadiliwa kwamba ni namna gani sasa zile mali ambazo zinaitwa ni za CCM lakini inajulikana kabisa kwamba ni mali za Watanzania wote zinaenda kugawanywa vipi au zinaondoka vipi kwenye mikono ya CCM pengine kurudi serikalini. Hilo halikujadiliwa kabisa. Na kumekuwa na mivutano mingi sana kati ya wananchi na CCM na serikali kuhusiana na namna ambavyo mali hizi zimepatikana. Kuna watu walishawahi kupeleka kesi hizi mahakamani kwamba aidha CCM irejeshe hizi mali serikalini au utafute utaratibu mwingine kudili na hili jambo. Na kwa bahati mbaya sana mahakama zetu hazijawahi kuwa interested kuaddress hili jambo substantively. Mara nyingi watu walikuwa wanapeleka haya mashauri mahakamani hawakufanikiwa kwa sababu walikuwa wanaambiwa hawana mamlaka ya kupeleka mashauri kama hayo na vitu kama hivyo. Na mbali ya hivyo sasa kuna migogoro mingi sana, unakuta ndio hivyo kama eneo wananchi walikuwa wanatumia, lakini kwa sababu eti CCM inasema ni eneo lake, CCM inampa mwekezaji, wananchi wanaondoshwa. Umeona inatokea kwenye maeneo mengi sana, hapo Kinondoni tumeona na maeneo mengine mengi nchini. CCM eneo ambalo ililipata kwa kutumia kodi za wananchi, halafu wananchi wanakuja kutumia ile eneo, CCM inaamua kumpa mwekezaji, anaweka showroom au anafungua ghala, alafu wananchi mamia kwa mamia ambao walikuwa wanatumia ile eneo wanalazimika kuondoka, lakini kimsingi CCM haimiliki ile eneo. So pengine ni muda sasa turejeshe huu mjadala wa namna ambavyo CCM wanaweza kurejesha hizi mali ambazo walizipata kwa kutumia kodi za wananchi wote. Hizi mali ni za Watanzania wote na ni muda sasa zirudi kwenye mikono ya Watanzania ili waache kunyanyasika kama hivyo, kuondolewa kwenye maeneo yao ya biashara ili eneo apewe mwekezaji quote unquote, aweke showroom. CCM inabidi warejeshe hizi mali kwa Watanzania.
Sasa serikali bado hamwamini tu kwamba wananchi hawawapendi. Mnachofanya kuzuia maandamano sio kwamba mmetibu tatizo. Kinachotakiwa kwenu nyewe ni kutibu tatizo, sio kuzuia maandamano. Haya, mmepambana hapo tarehe 7, Mmezuia maandamano ndio, lakini ukijaribu kuangalia pia mmepoteza mapato, na pia watu wanaanza kujipanga tena tarehe 8 mwezi wa 8. Kwa wataenda na sikukuu hivyo hivyo, sikukuu za kitaifa, sikukuu za kidini, yani hivyo hivyo wataendelea kukichafua. Mwisho wa siku mwezi wa 7 hapa mapato najua kabisa mmepata yako down sana. Mwezi wa 8 pia inaenda kuwa hivyo hivyo. Hapo mwezi wa 9 kama mwezi wa 10 hapo sijui kuna sherehe gani, nao mambo itakuwa hivyo hivyo. Mwezi wa 12 hapo kuna hizo sikukuu sijui Christmas hizo hapo nao mambo itakuwa hivyo hivyo. Mtaendelea kupoteza kila mkiandaa event nyie kama serikali, wananchi mwitikio ni mdogo. Lakini event ikiandaliwa na wananchi mwitikio ni mkubwa. Tumeweza kuona naibu waziri Mwana FA Hamisi Mwinjuma alikuwa anajaribu kuchana hapo, kitendo cha kutaja serikali kidogo ashushwe. Amekuja nani Dully Sykes naye kitendo cha kumtaja Makonda naye kazomewa. Kwa hiyo najaribu kuangalia kabisa, hakuna mwananchi anataka kuisikia serikali, hakuna mwananchi anataka kumsikia kiongozi yoyote wa serikali. Sasa mnapeleka hivi mpaka lini au mpaka wapi? Mnachokitaka ni nini ambacho kwa wananchi nyinyi hamjakipata, alafu nyinyi mnashindwa kuwatimizia wananchi nani hoja yao? Ha? Ukijaribu kuangalia wanaanza kunyanyuka wadau, oh, Heche ana kashfa sijui ya nini ya kula pesa. Anakula pesa ipi? Chadema ina ruzuku? Yule ni mbunge? Sio mbunge. Chadema ina ruzuku, imezuiwa, inaendeshwa kwa pesa za wanachama hizi za tone tone. Lakini cha ajabu anatokea mwanachama wa CCM anakuja kulalamika Heche anakula hela za tone tone. Wewe ndio umechanga? Eh? Kabla ya tone tone kuanza, kwenye mikutano yenu mlishaanza, oh, hao wanataka tone tone, wanakula pesa zenu, yeye wanawadanganya, msiwape. Lakini si wananchi tunatoa kwa mapenzi, tumetoa. Ha, zimeliwa, tuacheni sisi wananchi ndo tuongee. Nyinyi mbona mnakula kodi zetu huko? Eh? Heche ni wakula hela hata ukimwangalia. Heche kama ingekuwa ni mtu wa kula hela, ungekuta yuko CCM kitambo tu na ungekuta nao cheo kizuri tu. Heche sio mtu wa tamaa. Chama kimepata watu sahihi. Wadau ajenda zao ni katiba mpya. Tupatieni katiba mpya. Muone kama kiongozi hata tamko hapo watu wakashangilia. Hoja nyingine, free Tundu Lissu, mwachieni Lissu, hana kesi yoyote. Afu muone kama mkiandaa tukio hapo kama wananchi hawata nani. Eh? Naona Mwigulu Nchemba waziri mkuu anazunguka anasema tumewakamata watu ambao wanalipwa milioni 5 kwa ajili ya kuichafua nchi na wameambiwa wakipeleka watu wengi wakifa watapata milioni 500. Tumemkamata. Sawa mzee, mmemkamata. Tuambieni anayemlipa ni nani? Nyinyi mna mtandao mkubwa. Anayewalipa ni nani? Na pia huyo sio mumkamate, huyo ni kwamba ana kosa. Ni opportunity ya ajira hiyo. Wewe kwa maisha ya Tanzania jinsi yalivyo sasa hivi, maisha jinsi yalivyo tindo, uje uniambie unanipa milioni 5 kwa kazi fulani. Eh? Na achaje? Kazi yangu napiga tu labda lomoni, yeye fanyeni fanyeni fanyeni. Ha, kama nyie mmegundua hivyo, hanye mmetumia nini kusema kwamba yule anayesema hichi na hichi ni muongo? Mbona kama speech zenu zinaonekana ni za uongo kuliko hizi zingine za upande wa pili? Mbona kama speech za Chadema zinaonekana zina mantiki na zimenyooka kuliko za kwenu? Nyie badala kuzijibu hizi mantiki zao au hoja zao, mnaanza kuwakamata, kuwafungulia kesi za ugaidi, yani kuwaoneaonea tu. Kipindi cha Magu alikuwa anatendea kazi wapinzani maoni yao, mpaka Chadema wakanyanyuka tena wakaanza kusema oh, Magufuli anafanyia kazi ajenda zetu. Ndiyo kazi ya serikali kufanyia changamoto ajenda za wapinzani ili wakose cha kusema. Sasa nyinyi wakisema tunataka katiba mpya, hiyo hapo. Free Tundu Lissu, haya huyo hapo. Utashangaa wanaimba nini? Waacheni wapinzani wazunguke, wafanye mikutano. Kwenye mikutano ndo wanaondoa yale ya chini ambao wabunge wenu waliopita bila kupingwa hawayasemi. Vyama vya siasa vinakuja vinatindua, jamani huku kuna 1 2 3, huku kuna 1 2 3, na nyinyi mkiona hicho mnarekebisha. Ndio mchezo wa siasa. Sasa nyinyi mnachukulia siasa ni wadui, mtu akiwakosoa mnamfunga, mtu akiwakosea mnamtumia watu, mtu akiwakosea anafichwa. Haya, mtaficha wangapi? Mtaenda mpaka lini? Na zamani ilikuwa mtu ukifanya labda jambo serikali ikafanya chap, watu ni kimya. Lakini sasa hivi serikali ikifanya jambo wadau hao hapo.
Hichi kizazi cha sasa hivi sio cha kodi ya kichwa. Eh?
Da oya magaidi, I say, tunaupiga mwingi sana kuhusu swala la michango. Moto ni mwingi kweli kweli. Mpaka sasa tumeshachangisha milioni 20, milioni 20 mpaka sasa tumeshapata milioni 20. Hata masaa 48 bado milioni 20 tunazo mpaka sasa. Magaidi mpo rada, tupo rada mbaya kabisa. Yani hii haijaisha mpaka ishe. Kama bado hujatuma, hakikisha una share post hii ili rafiki yako, girlfriend wako, boyfriend wako aweze kutoa mchango. We mwambie yoyote, piga simu kwa shangazi, mjomba, mwambie oya, namba ni 07 44 44 69 69, jina ni Chadema HQ. Wazee tuko rada, tuko rada. Hii ngoma inapigwa kigaidi sana, hii ngoma ya kimafia sana, tunakimbiza ile mbaya. Tuendelee kutoa mchango wetu. Yani vibe ni ile ile, yani sisi kila kitu ni vibe, yani sisi kila kitu ni vibe. Tumeteka nyara nchi nzima iko chini ya magaidi, au sio? Jambo ni moja tu, michango ya kutosha kweli kweli. Saluti mbaya kwenu.
Alafu kuna ponjoro mmoja pia nimemwona anahojiwa na media fulani, anasema kwamba hao akina Nuruvazi, akina Mange, sio akina nani Watanganyika, kuna upotoshaji mkubwa sana ambao CCM wanautumia sasa hivi. Kwanza Watanganyika mwelewe kitu kimoja, ni kweli kuna Tanzanian people ambao wako nje. Usishangae mara nyingi sana nikisema Tanganyika afu saa nyingine nasema Tanzania. Unaendelea, usishangae. Ni kwa sababu mimi ni mmoja kati ya watu ambao usifuatilie hichi, lakini mimi sijaona kama muungano kama unatusaidia chochote. Kwa hiyo don't mind me nikisema Tanganyika ni kwamba naendelea kujifunza kusema Tanganyika kwa sababu sioni umuhimu wa kwenye muungano. Unaelewa, na sina chuki na watu wa Zanzibar. Kwa hiyo isikusumbue sana. Watanganyika, kuna upotoshaji ambao unafanyika na CCM, chama cha wahuni. Ifahamike kwamba kuna Watanganyika au Watanzania wengi wako sehemu tofauti duniani. Kuna ambao wako bara la Ulaya, wengine wako bara la Amerika. Unaelewa? Bara la Amerika nikimaanisha huko Marekani, huko nchi ya Marekani na sijui wapi Canada huko, kama nitakuwa sijakosea. Sawa. Ukisikia Ulaya ni bara la Ulaya. Kwa hiyo haya ni mabara mawili tofauti. Mwingine utasikia anasema yuko Marekani au wako Marekani Ulaya. No, sio hivyo. Marekani sio Ulaya. Anyways, kinachoonekana mwanaharakati yote ambaye ataibuka kutoka tuseme Marekani au Ulaya, wanachokipotosha wanasema kwamba hao ni wakimbizi. Wasiwadanganye hicho kitu. Wanaharakati ambao wako nje sio wote ni wakimbizi, lakini watu ambao pia wameomba ukimbizi Ulaya au Marekani ni kwa sababu ya maisha mabovu ambayo yako Tanzania. Unanisikia? Kwa hiyo mtu haoni hata umuhimu tena wa kuwa Mtanzania. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya maisha ya kipuuzi ambayo tuko nayo, maisha ambayo yametengenezwa, yameharibiwa na viongozi. Sio, unanisikia eh? Kwa hiyo watu wote ambao unakuta wameomba ukimbizi wameenda sijui wapi wapi, ni kwa sababu ya ugumu wa maisha ambayo tuko nao huko, si walaumu. Unanisikia? So kuna watu ambao wameanza harakati kwa sababu kama mimi, kwa sababu ninaona mambo yanayotokea Ulaya. Mimi sio mkimbizi, naipenda nchi yangu na nitaenda popote, sintataka kuwa mkimbizi. Kwamba ambao wanataka ukimbizi ni vibaya, no, si walaumu, kwa sababu maisha ambayo tuko nayo wenzetu wamemove, wamedevelop, umeelewa eh? Ndio maana mtu anasema kwamba sasa naenda nyumbani kufanya nini eh? Hata swala la raia pacha ni kwamba hawataki, ni kwa maslahi binafsi. Wenzetu wanakubali raia pacha, lakini kwetu hawataki. Umenielewa? Kwa hiyo tunapofungua akili za Watanzania tunawaambia kitu fulani, ni kwamba mjue viongozi wenu kuna vitu fulani wanavificha kwa maslahi yao.
Kitu ambacho sintaka nikiamini kwamba eti Watanzania ni wapumbavu, hapana. Ila tunafanya, wameshatufanya sisi ni mabumunda, matondogoso, ili wapige pesa kupitia sisi. Msikubali hicho kitu. Lakini kitu kingine Watanganyika mfahamu, sio kana kwamba eti kwa kuwa fulani anaishi Ulaya, anaishi Marekani kwamba eti anajua vitu vingi kuliko wewe. Sio kweli. Dunia sasa hivi iko kiganjani. Dunia sasa hivi iko kiganjani. Kwa hiyo unaweza ukajua mambo mengi sana. Nimeona ni bora niwajulishe hicho kitu. Kwa hiyo sio wanaharakati wote ambao wako ukiona wanaharakati ambao wana sauti sasa hivi wanaikosoa serikali, wenyewe wanakuja na hoja kwamba ni wakimbizi. Sio kweli, ni waongo. Ni waongo. Alafu kuna ponjoro mmoja pia nimemwona anahojiwa na media fulani, anasema kwamba hao kina Nuruvazi, kina Mange, sio kina nani, unaona hao ni wakimbizi hao. Kwa hiyo hata hela ambazo wanazipata wanapata kutoka kwenye government ya serikali ya CCM ya Samia. Anadanganya, anasema kwamba hata hizo hela ni kwamba hizo sisi wakimbizi, anasema sisi hapa ni wakimbizi, kitu ambacho sio kweli, ni uongo. Kwamba sisi tunapata hizo pesa kama wakimbizi kutoka kwenye government ya Samia, kitu ambacho sio kweli. Kwa hiyo kuna vitu fulani ambavyo lazima tuwaelewe, tuwaeleze, mjue uhalisia uko wapi. Watafanya kila kitu kwa sababu wanajua tumewakabia kooni, na to be honest ni kwamba tumewakabia kooni. Hawa watu hawachomoi. Udhalimu, kwa sababu haki na udhalimu, haki ina nguvu kuliko udhalimu. Sio, unanielewa eh? Damu za Watanzania nyingi sana zinalalamika kwa sababu ya udhalimu wa watu. Kwa hiyo msikubali kununua upumbavu. Msikubali kununua upumbavu. Kuna kijana, kuna mzee mmoja anaitwa, anasemaga you better watch your back. Huyo ndo alikuwa anahojiwa na hii media. Alikuwa anahojiwa na hii media, anasema kwamba eti hela sisi tunapewa hela na hela zinatoka kwenye government. Ni uongo. Ni uongo, ni upumbavu na ni ujinga ambao unaongea. So na mimi nikwambia, you better watch your back. Unazeeka vibaya. Takataka. Tanganyika kuna mambo ambayo sasa hivi yanaendelea. Unajua vita hivi ni kuhusu haki. Hivi vita ni haki. Yaani unaona haya yote yanayotokea, yote ni kwa sababu tunapigania haki yetu. Hamna kingine. Sasa wadhalimu wakiongozwa na mwenyekiti wao wa CCM wanajitahidi kwa gharama yoyote kuendelea kubaki kwenye power, lakini it's too late. Late. Wanakuja na propaganda za kipumbavu sana. Cheap. Cha kwanza sasa hivi wanataka kwanza kudhoofisha wanaharakati. Wanataka kudhoofisha chama ambacho ndo mpinzani mkubwa, Chadema. Sasa Chadema hichi ndo kipindi ambacho mtatakiwa kuonyesha ukubwa wenu. Maturity. Tunajua nyinyi ni wakubwa, lakini hii ni ngwe nyingine ambayo inatakiwa muonyeshe wananchi ambao mmebeba tumaini. Yaani sisi tunawatazama nyie kama tumaini letu. Ni kipindi cha kuonyesha ukubwa wenu kwenye kufikiri na kwenye maamuzi. Kwa sababu support mnayo kutoka kwetu wananchi. Hata sisi ambao hatuna vyama, hiyo support mnayo. You got our support 100%. Kwa hiyo hata hizi nani hizi propaganda za bei rahisi sisi hazituingii. Kwa hiyo wanajitahidi sana kuua wanaharakati wasisikike, kitu ambacho ni too late. Alafu niwaambieni kitu wale ambao mnanifuatilia, wale ambao nimepata kibali, mimi sio mkubwa sana, lakini kwa ambao unanifuatilia mimi najisikia kuheshimiwa. Na hii vita nimeamua kupigana kwa sababu ya nchi yangu, kwa sababu ya Mtanganyika, sio kingine. Unanielewa? Msijali kuhusu ambao wananipaka makeup hapo, sijui na nani, maana hizo ni kodi zenu zinatumika. Unanielewa? Mimi niko very strong. Wala msiumie, msiumie, tuendelee. Focus. Focus, tupambanie nchi yetu. Achaneni na hawa watu Nyerere aliwaitaga ni kama malaya malaya. Unaelewa? Achaneni nao. Ndio maana mimi hamtasikia nikiwajibu. Kwa sababu they are very small. Takataka. Yaani rubbish. Unaelewa? They are rubbish.
Yani they don't deserve even they don't deserve my energy. Yani kutoa energy yangu na kuanza kuongelea, no. Kwa sababu haki imebeba nguvu. Na nisikia watu ambao wanapenda haki ni wengi kuliko wadhalimu. Sasa ni kipindi ambacho inatakiwa kushikana, ambao tunapenda haki to focus. Kwa hiyo wanaandaa mwenyekiti wao CCM ambaye ni mdhalimu mkubwa, anaandaa hizo nani, kuwalipa watu pesa kwa ajili ya kuchafua movement. But we are still there. Tuko pale pale. Mimi ningekuwa sina Mungu, ningekuwa sio Mungu ambaye namtegemea kwa asilimia zote, ningeshaachana na harakati. Sio, unanielewa? Kwa hiyo harakati is not for weak people. Only the strong wata survive. Wale tu ambao wako na nguvu wata survive. And unajua nini? Ushindi unakuja. Ushindi unakuja. Niamini ninachokwambia, ushindi unakuja. Wadhalimu hawatakaa kwenye power. Sio nchi ya Tanganyika ambayo Mungu ameibariki na kila kitu. Wadhalimu hawatakaa kwenye power. Kwa hiyo kuna mambo ambayo nitakuwa tuambizane. Kuna kiki za kijingajinga ambazo zinaletwa eti fulani na fulani wameachana. Hizo ni kiki za kijinga, ni za kupuuza. Tena ikiwezekana mwenda kwenye peji zao waambie kwamba hatununui kiki za kijinga. Hatununui kiki za kijinga. Tuna focus na nchi yetu. Tuna nguvu kuliko wao. Wanatumia kodi zetu kwa ajili ya kumanipulate watu. Msibai huo upuuzi. Chadema, hichi ndo kipindi cha nyinyi kuonyesha ukubwa wenu. Maturity, maamuzi ambayo mtakayotoa kipindi hichi, msigombane, msitengane, mnatakiwa mshikane. Viongozi wakubwa wa Chadema ninawasihi sana. Nawasihi sana. Inawezekana nisiwe na sauti ya kuweza kuwashauri, lakini kwa hichi kidogo, kwa sauti ndogo hii, inatakiwa kipindi hichi mshikane sana, sio kipindi cha kutengana. Na msikubali midahalo yoyote ya kuweza kujaji chochote. Kipindi cha kushikana ni hichi. Mko kwa sababu kipindi ambacho mnakaribia kwenye ushindi ndio kipindi ambacho shetani au Babeli mkuu, Babeli mkuu mama wa makahaba, Biblia inasema Babeli mkuu mama wa makahaba anasimama na jeshi lake kwa ajili ya kudhoofisha. But this time Mungu amesimama na sisi, atadondoshwa. Atadondoshwa. Babeli mkuu mama wa makahaba, kama Biblia inavyosema, utadondoka tu. Huna kiburi kumshinda Firauni, Farao, huna kiburi hicho. Utadondoka. Tanganyika kwanza, ushindi unakuja.
Watanganyika, habari zenu. Kama kuna namna watawala hawa haramu wanawaza kwamba tutakata tamaa na kurudi nyuma na kusarenda kwao, wamefeli sana. Anyway, maazimio ya Bunge la Wananchi, wawakilishi wa wananchi kupitia mitandao ya kijamii, wananchi wa Tanganyika, ni kwamba maandamano yatafanyika kila sherehe au sikukuu, iwe ni ya kiserikali au ya kidini. Naomba nirudie tena kwa ufasaha. Maandamano yatafanyika nchi nzima kwenye kila sherehe au sikukuu ya kiserikali au ya kidini, nikimaanisha kwamba nane nane tunatoka. Sasa utaratibu tumebadilishiwa kidogo, na hao wenye mitutu ya bunduki wanasema kwamba wao watatangulia kutoka kabla yetu. Sasa nyinyi mkitoka, sisi tutabaki ndani, kwa sababu hatuwezi tukatoka mkiwa mmeweka beri ya kila mahali, mmeshika mitutu ya bunduki. Nyinyi mkitoka, sisi tutakaa ndani, na mkituachia njia open, sisi tutapita, tutatoka. Nane nane, nane nane. Wacheni watu tutoke, endeleeni na shughuli zenu, mna kazi za kufanya, vituo vya polisi, mna vikesi. Mwajuma kamuibia shoga yake pesa ya vikoba, nendeni mkafanye hizo kazi. Sisi mtuachie tutoke. Kama mtaendelea na huu utaratibu kwamba mnaweka maberia, mnashika masilaha mazito, sisi tutawaachia muandamane nyie. Sisi tutatoka siku ambayo nyinyi mtapata akili na kutulia kwenye majukumu yenu, kutuacha sisi tutoke, unless otherwise mtulinde.
Kwa hiyo 8/8 ni kama kawa kama dawa, tunatoka. Hii ni endelevu, tutatoka 8/8. Sawa? Tutatoka 9 Disemba. Yaani shughuli yoyote ya kiserikali ambayo inalenga kukusanya watu, sisi tutatoka, kwa sababu na sisi tunataka tutoke na marafiki na ndugu, na sisi tunapenda kusherekea by the way. So 8/8 tunatoka kama kawaida. Kama kawaida 8/8 tunatoka, na hatutatoka kizembe, tunatoka kishujaa kwenda kuikomboa nchi yetu. Huu utaratibu mlioweka wa kutuwekea maberi ya kutuzuia tusiandamane, mkiandamana nyinyi sisi tutabaki. Tutabaki ndani. Tutakaa ndani. Mkitufungia ndani tutakaa ndani. Sisi tutawatii nyinyi. Mkitufungia kwa kushika mitutu yenu ya bunduki, sisi tutakaa ndani. Lakini mkituachia barabara, kwa sababu tutaandamana wapi? Mmetanda kila mahali. Mkituachia tuandamane, tutaandamana. Kwa hiyo tarehe 8 mwezi wa 8 ni siku ya maandamano nchi nzima. Rasmi tamko limetoka. Sisi ni wawakilishi wa wananchi. Sawa, mnaelewa? Katambi unatusikia? Maandamano tunakutumia, tunatuma barua mapema mahali husika. Maandamano tunaanza kuyatangaza, usitupangie utaratibu. Tumeanza kusema kwamba maandamano yapo tarehe 8 mwezi wa 8, 8/8, maandamano kama kawaida. Kifupi ni kwamba hatuwezi kuruhusu shughuli yoyote, shamla shamla yoyote, ikiwa sisi bado tuko kwenye msiba, ikiwa sisi tunayotakiwa kutekelezewa hatujatekelezewa. Tuna raha gani ya kwenda kwenye sherehe? Tumeelewana bila shaka. Have a good time.
Huwezi ukalitoa jeshi la Tanzania, jeshi la Tanzania lenye hadhi ambalo tunaweza tukachukua wanajeshi wetu wakaenda kushirikiana na wanajeshi wa Israeli. Leo unawapeleka wanajeshi wakalinde kwa Mpalange, eti wanajeshi wanapelekwa kwa Mpalange.
Nimemtumia leo message.
Wanajeshi wetu wanapelekwa Buza. Wanajeshi wa Tanzania wana mavyeo kabisa na beji, wanapelekwa eti wapi kule Kivule, sijui Kivule. Eti unamkuta mwanajeshi anatamba kamwaga mke wake anaenda kulinda Kitunda. Hii inabidi nicheke kwa dharau. Nyie wanajeshi. Mwanajeshi una nyota, una madigirii, umesoma, unaenda kulinda Kitunda. Unakwenda kulinda Tabata Sheli kwa Wasenge pale wanapokaaga kwenye mapikipiki. Mwanajeshi. Hebu nyewe wanajeshi kueni na adabu na nyie. Mnashindwa hata kuwatungua tu hao wakina Mwigulu Nchemba. Shika tu bunduki watungue. Wanakupeleka kwa Mpalange na mabunduki ukalinde kwa Mpalange, wewe mwenye hadhi ya kwenda kulinda Kongo, mwenye hadhi ya kwenda kulinda mipaka ya Zambia, unakwenda kulinda kwa Mpalange. Eti Buguruni, eti wanajeshi waonekana wakifanya doria Buguruni. Yaani mwanajeshi unaenda na mabunduki unaenda kupambana na wasenge wa Buguruni, wale wasenge wanaokaa pale kweli na magobole. Hii ni aibu haijawahi kutokea. Watanzania hii muishi nayo. Muishi nayo. Jeshi la lazimishwa kwenda kulinda kwa Mpalange. Kisa kwa sababu amiri jeshi mkuu anaogopa kutoka madarakani. Fikisheni huu ujumbe. Haiwezekani. Zamani tulikuwa tunawasoma wanajeshi wa Tanzania wa kwenda kulinda amani Liberia, wanajeshi wa kwenda kulinda amani Afghanistan. Leo wanajeshi wanakwenda Buguruni. Buguruni, kwa Mpalange. Sisemei kwa Mpalange mnapopajua nyie, kwa Mpalange ipo sipo, kwani msije mkaanza kuleta maana yenu ambayo mnayajua nyie. Kwa Mpalange mlienda Tabata Sheri. Bana, sorry mimi muda sina muda sana.
Kuna taarifa ya Heche ambayo sio nzuri, nahitaji kuileta. Muda sio mrefu nitawaletea taarifa ya Heche. Bwana, kuna issue zinaendelea kuhusu Heche behind. Hatari sana kwa kweli.
Yaani Heche anatakiwa kuwa makini mara milioni. Hawa watu sio watu wazuri kabisa. Heche anahitaji kuwa makini sana. Heche anahitaji kuwa makini sana sana sana. Wanachadema mlinde Heche. Hao wanaomsema Heche vibaya sio watu wazuri. Ila kama mnavyojua mimi naletaga kila kitu ni OG. Mkae hapo hapo, mnaweza kumtagi au mnaweza mkashare video zangu kama unaweza. Kama huwezi it's fine, pia nina appreciate. Lakini hata kumtagi tu inatosha ili Heche aje kupata ujumbe wake. Asanteni. Tanganyika, Heche anatakiwa kuuawa. Ambaye ameshika hiyo organize ya kuuawa kwa Heche ni Mbowe, Kenani na Sumai. Narudia tena, Mbowe ndiye anataka kumuua Heche. Mbowe, Kenani pamoja na Sumai wanashirikiana na baadhi ya viongozi wa Chadema tena ambao wako karibia na Heche. Wanataka muue Heche mapema sana ili Lissu atoke ndani, wamwachie Lissu akute maliziano kati ya Chadema na Idi Amin ama gaidi Samia Suluhu Hassan yameanza. Kwa hiyo ambaye ameshikilia kidude na wanataka muue Heche mapema sana ili waweze kumwachia Lissu na Lissu akute maliziano yameanza kati ya Chadema na wauaji. Ngojeni nikwambie, kwani Heche alisemaje? Heche alisema yeye hana tatizo, lakini ndugu yake bado yuko ndani. Wakimwachia akitoka, kwa hiyo akishatoka ndani wanaweza kufikiria jinsi ya kujadili kuhusu maliziano. Yeye hawezi kuamua. Kwa nini mnataka kumuua Heche? Wewe Mbowe, wewe Kenani, wewe Sumai na viongozi wa Chadema mnajijua. Makina Godleva mko pale na waona, na wengine mnajijua. Nyie mmeshapewa kitita, mnataka maliziano. Kwa nini msikwambie kwamba sawa, huyu hataki, tunataka kwanza mumwachie huyu ndugu yetu, akishatoka tuje kuongelea nje? Eti wanataka kwa sababu ili wakimwachia Lissu akute maliziano yameanza kati ya Chadema na CCM ama na wauaji na muuaji Samia Suluhu Hassan, rais wa Viranzi. Hiyo ni mbaya sana. Mwacheni Heche, mwacheni Heche, haina haja, haina budi. Hiyo ni mbaya sana. Heche, kuwa makini kuliko unapofikiria. Ndio hivyo.
Bwana Trump na wanaharakati wote mnaosema kwamba mmelipwa au mlikuwa mnalipwa, tunashukuru sana kwa sababu mtakuwa mmetujibia jibu letu sisi wanaharakati. Mmetujibia swali kwa sababu hatujui mpaka leo anayelipwa na waliokuwa wanasema wanalipwa ni kina nani. Kwa hiyo nyinyi mnaolipwa inabidi mje kuongea na kueleza kwa nini mnaichafua nchi yetu na taifa letu kwa sababu ya tamaa za hela. Yaani wewe uchafue Tanganyika, uichafue Tanzania, alafu eti wewe na mke wako mkaishi sijui nchi za nje kwa ahadi hizo mlizopewa, mkaishi kwa amani zenu huku mmechafua nchi yetu. Ndugu yetu, inabidi utueleze na unatuchanganya kwa sababu unasema sijui mmelipwa au mliwekewa, mlipewa ahadi nyingine kubwa sijui na nini. Ndugu yetu, wewe umemuua mpaka mtoto wako kwa kutaka uchangiwe. Sasa hatujui ulikuwa unalipwa shilingi ngapi mpaka umemuua mtoto wako ili uchangiwe. Hatujui umefanya vingapi, umechangiwa ndugu yetu. Sasa hizi hela unataka za nini kama ulikuwa umeshalipwa? Eh bwana.